E-Newz.
Imedaiwa kuwa hivi karibuni rapa mahiri na mkongwe kutoka nchini Tanzania mwenye aka Kibao Joseph Haule Professor J aliingia katika mgogoro na promota kutoka mjini Mombasa, Kenya, ambaye alimtaka msanii huyo akafanye show. Stories zikaanza kusambaa kuwa Professor J hakuwa amelipwa fedha yote ya show ya pili, lakini mapromota hao walidai walimlipa Professor J pesa yote na msanii huyo kuchukua kamera alikuwa amepewa kama rehani. E-Newz iliamua kumtafuta dadi mwenyewe Prof Jize kuelezea kiundani story hizi ambazo alionekana kushtushwa nazo.
Kitu kikubwa kilichotokea Mombasa ni kwamba tulikubaliana gharama zetu kadhaa hivi za malipo yetu ambayo yapo, unaelewa? Na kweli akaniletea tiketi ya ndege, nikaenda Mombasa nikaperform show ya kwanza tarehe 24 pale Jamboree, na tarehe 25 nikaperform tena sehemu nyingine inaitwa Likoni, ni upande wa pili wa Mombasa kule. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba yule promoter ameshindwa kunilipa alichokuwa anatakiwa kunilipa, na tukaandikishana, akasema Jay, naomba sina hela hizi, nitakulipa baadaye. Baadaye hakutokea tena. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba yeye anajiosha kwa sababu mimi namdai mimi, yani mimi ndo namdai promoter, unajua. Namdai 120,000 ya Kenya. It's a lot of money man, lakini sijasema kitu na sijaongea na mtu kuhusu chochote. Lakini yeye ndo amenidhulumu mimi. Sasa yeye akakimbilia kwenye media kwa sababu yeye anadhani ana akili kuliko mimi.
Kutokana na kampeni kubwa zinazoendelea nchini Kenya hivi sasa, imekuwa kawaida kwa wanasiasa nchini humo kutumia nyimbo za wasanii mbalimbali zikiwemo za msanii DNA anayetamba na vibao kama Fimbo Inachapa, Maswali ya Polisi na Banjuka zilizorekodiwa na studio za Grandpa Records. Taarifa iliyotolewa na Grandpa Records imewataka wanasiasa hao kuacha mara moja kutumia nyimbo za msanii huyo katika mikutano ya kampeni bila kuwasiliana na uongozi kimaandishi. Taarifa hiyo imesema kuwa si ruhusa kwa chama au mwanasiasa yoyote kutumia muziki wa mwanamuziki DNA katika mikutano yoyote ama kampeni zao bila ruhusa. Uongozi wa studio hizo umedai kuwa ni unyonyaji mkubwa unaofanywa na wanasiasa, hivyo watachukua hatua kali za kisheria dhidi ya mwanasiasa ama kikundi chochote kitakachokiuka agizo hilo. Sasa tujiulize, wasanii wetu hapa Bongo ama studio zinazorekodi nyimbo, mmeshawahi kufikiria swala hilo? Kazi kwenu. Nyota wa muziki kutoka nchini Nigeria P Square, ambao hivi karibuni walipiga show ya nguvu jijini Kampala nchini Uganda mwezi uliopita, wamedaiwa kuapa kutokanyaga tena ardhi ya Uganda kwa ajili ya kufanya show yoyote. Imedaiwa kuwa ndugu hao wawili Peter na Paul wamechukua uamuzi huo baada ya kushikiliwa kwa saa kadhaa katika hoteli ya nyota 5 waliokuwa wamefikia kwa kushindwa kulipa bili. Kwa mujibu wa promota ambaye alikuwa mhusika mkuu wa show ya P Square nchini Uganda, kundi hilo lililipwa pesa kwa ajili ya show pamoja na usafiri, na kwa mujibu wa mkataba waliosaini, ambapo hata hivyo matumizi yao yalizidi kiwango walichokuwa wamekubaliana na hivyo kuleta utata. Wasanii hao ambao kwa sasa wanatamba na kibao cha Alingo wamechukizwa na kitendo hicho na hivyo kuapa kutorejea tena nchini Uganda. Kwa mara ya kwanza kabisa picha za rangi za kundi maarufu la muziki duniani The Beatles zilizopigwa kwenye ziara yao ya kwanza nchini Marekani zitauzwa katika mnada. Picha hizo 65 zilipigwa sehemu mbalimbali ikiwemo jukwaani na zinazomuonyesha George Harrison akiwa na gitaa lake maarufu la rangi nyekundu, gitaa lililoonekana pia kwenye filamu maarufu ya A Hard Day's Night. Kundi la The Beatles lilifanya mfululizo wa ziara nchini Marekani mwezi Agosti mwaka 1964 baada ya kuonekana kwenye kipindi maarufu cha Ed Sullivan mwezi wa pili mwaka huo huo. Picha hizo zilipigwa na mtafiti Dr. Robert Beck aka Bob alifariki dunia mwaka 2002 na kuacha mrundikano wa picha nyingi katika nyumba yake huko Hollywood. Moja kwa moja tunaelekea kwenye Hala 5. Huyu hapa anaitwa Hassan Karim, ingawa hajaandika anatoka wapi. Anasema salamu sana kwa baba na mama yake, big up kaka Mochase, anawapenda wote wanaompenda, heri ya mwaka mpya 2013. Mwingine huyu hapa anasema hi East Africa, it's me Vocalist Mkono, nawatakia wanafunzi wote wa Nswila Secondary School masomo mema. Mambo vipi One E-Newz, ni mimi Johnson Nisatus aka Jones Bobby nikiwa pande za A Town City na nawapa Hala 5 Aston Lema, Lucas George, Henry Macha, Sonko na Tony Tibwa 360. Hala. Mtoto mzuri huyu naye ametokelezea kwenye Hala 5 ya E-Newz. Asante sana.
Tukimalizia hapa na mrembo mwingine huyu hapa anasema, mimi Vanessa Albert wa Goms, Dar es Salaam, natuma salamu zangu kwa baba yangu Mr. Nyoni na mama yangu Mary. Asante kwa picha poa namna hiyo. Endelea kututumia picha za Hala 5 pamoja na video safi za tukio lolote la kiburudani, unaisukuma kwenda anwani hii ya enews@eatv.tv, itatufikia, utashine pamoja na wengine kibao. Asante sana kwa kuicheki E-Newz. Mimi ni Margaret Richard, endelea kutazama EATV, furahi na Hala 5 video yetu kwa leo.
Hussein hapa naangalia hii news Channel 5, Channel 5 kwa wote. Channel 5 ndio yenyewe, wala hakuna nyingine. Yeyo, say hi.
E-Newz.